Hebu wapigaji nipeni amapiano hapo chap, kibiti cha amapiano. Nipeni biti. Kabla sijasema mada. Kwanza na hasira kwa nipe biti nicheze. Chap. Amapiano. Chi, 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 chi. Ah. Hiyo sio amapiano.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Twende tena Kevin. 1 2. Ah. Eh. Ah. Chi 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 chi. Tururururu.
Hiyo ni piano.
Okay. Hiyo ni aya.
Hivi mapiano si yanaanzia kwenye piano.
Njoo basi tucheze. Njoo. Aya. 1 2 3 twende.
Kugeuza macho, kugeuza macho, kugeuza macho bado au bado?
1 2 3 twende. Ah, geuza macho, geuza macho. All right, hold on. Mada yetu ya leo. Je, ni sawa kwa Wakristo na waimbaji kucheza style za mapiano kanisani? Ilibidi tuwafanyie ili muelewe. Naomba nichezee wewe Kikristo Kristo unachezaje? Piga sebeni hapo. Nichezee. Ehe. Mama Babra sasa hapa. Twende. Chiki chiki chiki. Aha. Wewe. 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 Aha. Awendi chini. Aha. Awendi chini. Ai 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 ai. Ehe. Ehe. Safi. Huyu ni mama nani? Mama Babra. Wazee wa siku.
Mama yuko vizuri, mpeni makofi yake.
Pastor Jeremiah, come over here. Huyu si kijana? Come. Piga sebeni hapo chap. Pastor Jeremiah, show me how you're going to dance. Let's ai. Cheza, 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 cheza.
Jeremiah amenisturia hadi alivyoanza tu kamaliza, nisikie makofi yake Jeremiah.
Umemaliza? Okay. Aha. Ehe. Chai. Wewe. Wewe. Huyo ni Juliet moja, ehe. Chi. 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 Asante Juliet. Haya, anayefuata. Nenda Juliet, anayefuata. Chi. Wewe. Twende mama, twende. Twende mama, twende. Ai. Chi. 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 Ah, wapi kipepeo wewe? Haya, twende Kelile. Mama Kelile. Ai, twende. Chi. Chi.
Juu ya nini?
Chi. Chi. Ai. Chi. Chi. Wapi vigelegele? Kelile. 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 Cheza. 1 1 1 2. Ra. Ai. Chi. Chi.
Kuna kitu ambacho naweza kusema, Wakristo tusirudi nyuma, twende mbele. Ninaposema twende mbele, twende na usasa. Mtu kama Lazaro uanze kumwekea vitu vya namna hiyo, na hicho kumwekea hata vitu za namna hiyo anaweza kuugua hata kuugua.
Okay.
Mimi naona kwamba eneo la kudansi labda tu kama hiyo ya kulegeza legeza macho kama vile ni mtu anataka kufariki, hiyo yenyewe tunaweza kunani, lakini mapiano jamani, kanisani sio dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiukweli hii mada ni pana kuhusu namna ya uchezaji au namna ya kumsifu Mungu. Tukisemea kwamba Daudi alicheza mpaka nguo vazi likaanguka, lakini haituelezi alicheza staili gani. Naomba ieleweke hiyo.
Okay.
Mbili, leo hii na sisi tucheze mpaka mavazi yaanguke ni kitu kisichowezekana. Biblia imeweka utaratibu namna ya kumsifu Mungu. Hatujui kwamba kuna staili gani, haijaelezwa kwamba kuna staili gani. Tucheze mapiano, tucheze sengere, tucheze dansi kama ya Kongo, haielezi. Ila kama watu ambao wanamjua Mungu ni lazima kuwe kuna Staili nzuri ambazo hazitaleta mkanganyo mbele ya jamii na hata kwa watu wa Mungu wenyewe. Hatuwezi kujifananisha kama msemaji aliyetoka kumaliza kusema kwamba tucheze staili zozote zile, na nashukuru umelijibia hapo. Hatuwezi kuchanganya kila kitu. Kwa sababu kanisa linatakiwa lilibadilishe dunia, lakini sio dunia ilibadilishe kanisa. Ni kitu kisichowezekana.